이제 우리 선교사님들은 237 5천 종족의 전쟁터로 나가게 됩니다.
Sasa hivi missionary mnakwenda kwenye eneo la vita la mataifa 297 na makabila 5,000.
지금 이스라엘 민족이 얘기만 들었던 그 땅으로 가기 직전입니다.
Sasa hivi wana wa Israeli wako mbele ya eneo ambalo walisikia tu kwa maneno.
사던 이런 아주 젖과 꿀이 흐르는 아름다운 땅으로 가보지도 않는 가는 겁니다.
Sasa wanaenda kwenye nchi ambayo walisikia aidha kwa nyimbo au kwa kuota, nchi ambayo inabubujika maziwa na asali.
한 번도 가보지 않은 땅이에요.
Ni nchi ambayo hajawahi kuiendea hata mara moja.
조상의 땅인데 한 번도 못 가봤어요.
Ni nchi ya mababu zao, lakini hawajawahi kuiendea hata mara moja.
역사의 가장 중요한 시간.
Ni muda wa muhimu sana huwa kihistoria kwao.
그래서 지금 전국 세계가 선교주의를 같이 지키고 있습니다.
Sasa tunaabudu wote baada hii ya umisheni nchi nzima na ulimwengu wote.
제목에 있는 대로 준비된 세계 전환점입니다.
Kama ujumbe ulivyo, hatua ya kugeuka ambayo imeandaliwa, iliyodhaminiwa.
이걸 모르면 불신앙이 생겨요.
Usipofahamu jambo hili utakutwa na uasi.
그래도 말을 해도 이제 아무래도 원망하는 말을
Na unataka kuongea utajikuta unaongea maneno ya kunungunika tu.
다른 사람 이게 배려하는 것도 막 간섭이 되고 이렇게
Hata unataka kuwatanguliza wengine utajikuta unaingilia mambo ya watu wengine.
일하는 것도 시험이 들고
Hata kwenye kufanya kazi unaweza kujaribiwa.
환경이 우리 삶을 막 좌우하게 돼요.
Na mazingira yanakwenda kucontrol maisha yetu.
우리의 삶이 환경을 좌우해야 되는데 환경이 우리를 막 좌우해버려요.
Badala ya maisha yetu kucontrol mazingira, mazingira yanacontrol maisha yetu.
자, 하나님이 완벽히 준비된 전환점을 보게 되면 다릅니다.
Lakini ikiwa ile hatua ya kugeuka ambayo Mungu ameandaa kwa kamilifu, mambo yanakuwa tofauti.
일단 과거, 오늘, 미래 보는 눈이 다릅니다.
Jambo la kwanza, macho yangu kuona mambo ya nyuma, sasa na mbele yanakuwa ya tofauti.
이게 문제 딱 오면 벌써 다릅니다.
Hata matatizo yakija inakuwa tofauti wakati ule.
이게 다르잖아요.
Mambo yanakuwa tofauti.
그래서 큰 게 풍랑 만났을 때 옳은 선장을 알아보는 거죠.
Ndio maana unaweza kumjua nahodha wa kweli anapokutana na tufani kali.
뭐 배가 천천히 잘 갈 때는 모릅니다.
Meli ikienda polepole taratibu huwezi jua.
또 전쟁이 나야 진짜 군인을 알아봅니다.
Na pia lazima vita itokee ndipo utamfahamu askari wa kweli ni nani.
자, 이 광야길을 가는 동안에 진짜 전도 제자들이 이 속에 있단 말이죠.
Wapo wainjilisti na wanafunzi wa injilisti kwenye njia ya jangwani kweli.
자, 237 5천 종족을 향한 거는 정말 실제 전쟁보다 더 큰 전쟁.
Hii ni vita kubwa kuliko zote, vita kuelekea mataifa 7 na makabila 5,000.
예, 사탄은 압니다.
Shetani anajua.
여러분이 진짜 복음을 가지고 있다는 걸 압니다.
Anajua ninyi mna injili ya kweli, anajua shetani.
뭐 섞인 복음도 많아요.
Wapo ambao wana injili za kuchanganywa hapa.
사단은 여러분을 두려워.
Shetani anawaogopa nyie.
그래서 하는 방법이 하나밖에 없어요.
Ndio maana mbinu ambayo anatumia yeye ni moja tu.
여러분을 계속 불신앙자를 인들어서 어렵게 만드는 것이 목표겠죠.
Lengo lake ni kuongeza ninyi kwenye uasi na kufanya mazingira yenu kuwa magumu tu.
자, 이 광야 가운데 얼마나 어렵겠습니까?
Hii njia ya jangwani ni ngumu namna gani hii?
서론에서 여호수아가 먼저 본 것 세 가지가 있습니다.
Nimetanguliza hapa na vitu vitatu ambavyo Yoshua aliviona.
여호수아가 먼저 본 것이 뭐 있는가 하니까 모세 시대를 봤어요.
Ni vitu gani ambavyo Yoshua aliviona? Kwanza aliona msimu wa Musa.
그래서 모세와 함께 같이 하는 확실한 증거가 있습니다. 모세 시대를 본 겁니다.
Ndio maana aliona shuhuda za hakika za kuwa pamoja na Musa.
출애굽기 3장 18절에 피제사 드리러 나가라 한 그 이후에 그때 메시지를 여호수아는 알고.
Yoshua alikuwa anajua message mara baada ya Musa kuambiwa nenda ukatoe dhabihu ya damu Kutoka 3:18.
그 정도가 아닙니다.
Sio tu kiwango hicho.
완전히 10가지 기적을 행하면서 애굽을 무너뜨릴 때 흑암 문화 다 무너뜨린 걸 봤어요.
Aliona mambo yote ya kuangusha mamlaka ya giza ya Misri kupitia zile ishara na miujiza 10.
더 중요한 건 하나님이 이스라엘 민족을 도대체 이해할 수 없죠.
Cha muhimu zaidi,
홍해 앞으로 데려와.
ni ngumu kuelewa Mungu analeta wana wa Israeli mbele ya bahari ya Shamu.
우리는 하나님의 말씀 이해 안 되는 거 많습니다. 그런데 거기에도 안 되게 이 홍해를 건너게 하겠다고 말씀하셨어요.
Yako mengi ambayo hatuyaelewi kwenye neno la Mungu, lakini Mungu anawavusha kwenye ile bahari ya Shamu.
이 홍해가 갈라지는 도대체 이해할 수 없는 역사가 났단 말이에요. 그 현장에 여호수아는 시종으로 있었습니다.
Kazi za Mungu zilizogawanyisha bahari ya Shamu ambazo ni kama huwezi kuzielewa. Yoshua alikuwa pale kama mtumishi pale.
광야의 기적을 봤어요.
Aliona ishara na miujiza kule jangwani.
광야의 기적을 보고 성막이 뭔지 뭐 언약궤가 뭔지 다 알고 있어요.
Aliona ishara za kule jangwani, sanduku la agano na yale mahema ya kukutania ni nini, aliona yote na alifahamu.
더 중요한 건 모세만 본 게 아니고 시종으로서 또 본 게 있어요.
Cha muhimu zaidi, sio tu kwamba alimuona Musa, alijiona yeye mwenyewe alipokuwa mtumishi, sivyo?
여러분, 우리가 부모님을 볼 때 부모님이 아는 거 있지만 내가 느끼는 게 또 있단 말이에요.
Kuna wakati tunaona wazazi wetu, lakini kuna vitu ambavyo tunavihisi kwetu sisi wenyewe.
40년 동안 따라다니다.
Kwa miaka 40 alifuata.
전혀 흔들리지 않고 따라다니다.
Hakuyumba hata mara moja, alifuata.
모든 걸 다 본 겁니다.
Aliona mambo yote.
모세와 함께 하시는 하나님을 본 겁니다.
Alimuona Mungu ambaye alikuwa pamoja na Musa.
또 하나 중요한 거.
Alafu kingine kimoja cha muhimu,
하나님과 함께 하시는 모세를 본 겁니다.
na pia alimuona Musa ambaye alikuwa anafanya mambo pamoja na Mungu.
중요하죠.
Hivyo
모세와 함께 하시는 하나님을 보지만은요, 하나님과 함께 하시는 지도자 모세를 봤단 말이에요.
ingawa alimuona Mungu ambaye alikuwa pamoja na Musa, alimuona Musa kiongozi ambaye alikuwa yuko pamoja na Mungu.
위기 때마다 함께 하시는 그 하나님과 모세를 본 거예요.
Kila wakati wa hatari alimuona Mungu ambaye alikuwa pamoja na Musa.
더 중요한 것은 이 여호수아가 지도자가 되면서 본 게 있어요.
Cha muhimu zaidi, huyo Yoshua mara baada ya kuwa kiongozi, kipo ambacho alikiona.
이게 중요합니다.
Hichi ni cha muhimu.
이게 이제 우리 다민족들 가지고 가야 되는 거예요.
Lazima sisi tuende nacho hicho watu mataifa mbalimbali.
뭐죠?
Kitu gani hicho?
12지파와 12지역입니다.
Makabila 12 na maeneo 12.
이게 중요합니다.
Hicho ni cha muhimu.
우리 선교사님들에게 하나님은 예비해 놓은 지역이에요.
Wamisionari, kuna maeneo ambayo Mungu ameandaa.
방법 24 하면 돼요.
Mbinu fanya tu masaa 24 basi.
앞으로 렘넌트들 뭐 질문하지 마세요. 사람들. 24 하면 돼요.
Kule mbele Remnant msiulize maswali, mwe tu na masaa 24 basi.
12지파가 12지역을 완전히 지금 정탐하고 난 뒤에 들어간다.
Sasa hivi wanaingia mara baada ya makabila 12 kwenda kukagua yale maeneo 12.
그렇죠? 10명의 정탐꾼이 못 들어간다고 보고했어요.
Wapelelezi 10 walisema hatuwezi kuingia huko.
여호수아 갈렙은 들어갈 수 있다고 보고했어요.
Lakini Yoshua na Kalebu wanatoa ripoti kwamba tunaweza kuingia huko.
왜냐?
Kwa nini?
12지역을 봤기 때문에.
Waliona maeneo 12 ndio maana.
확실히 봤기 때문에 간다. 이게 지금 다른 겁니다.
Kwa sababu waliona kwa kwamba wataingia, mambo yanakuwa tofauti hapa.
더 중요한 건 뭡니까?
Cha muhimu zaidi hapo ni nini?
모세에게 약속한 것처럼 네가 밟는 땅을 네게 주겠다 그랬는데 주었노니.
Kama nilivyomwahidi Musa, ardhi ambayo amekanyaga sio kwamba nitakupa tayari, nimekwisha kukupatia.
이게 중요합니다.
Hichi ni cha muhimu.
우리가 응답받는 이게 주었노니 하나님이 주신 게 있다니까요.
Sisi kabla ya kupata majibu, Mungu anasema amekwisha kutupatia kitu ambacho Mungu ametupatia sisi.
계속 7번 정도 반복합니다.
Anarudia kama mara 7 hivi kumwambia,
평생에 너를 대적할 자 없으리라.
hata kuwepo mtu kukushinda wewe maisha yako yote.
강하고 담대하라.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
계속요. 두려워하지 마라.
Anamwambia bila kukoma, usiogope, usishangazwe.
놀라지 마라. 계속 한 7번이나 계속 반복.
Anaambia bila kukoma kwa kurudia kama mara 7 hivi.
내가 명령한다 한 것이 아니냐.
Je, mimi si ninayekuamuru wewe?
이 정도로요. 내가 명령한 거 아니냐.
Katika kifungu hicho.
강하고 담대해라.
Je, sema ambaye ninakuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa.
두려워하지 마라.
Usiogope, usishangazwe.
놀라지 말라. 그러면서 뭡니까?
Alafu anasemaje?
어디로 가든지 네 하나님 여호와가 너와 함께.
Popote utapokwenda Bwana Mungu atakuwa pamoja na wewe.
한 7번 정도 반복.
Anarudia kama mara 7 hivi.
이것을 여호수아가 알고 있습니다.
Yoshua alikuwa anafahamu jambo hili.
이때부터 이제 역사의 최고의 시간표가 나온 거예요.
Kuanzia hapa ratiba kubwa ya kihistoria inaanza kutokea hapa.
다 무엇을 굳게 잡고 갔냐?
Unakwenda ukiwa umekamata kitu gani kwa uhodari, hilo ni jambo la muhimu.
어떻게 갔냐거든 이제요.
Na pia unaendaje?
자, 서론 세계 본걸 이 지금 모세를 받고 시종으로 있으면서 받고 지도자가 되면서 본 게 있단 말이에요.
Tumeona vitu vitatu aliona kupitia Musa alipokuwa mtumishi wake, na mara baada ya kuwa kiongozi aliona.
그 말은 무슨 말이죠?
Maana yake nini maneno haya?
확실하고 정확한 언약을 붙잡았다 그냥.
Alikamata agano kwa uhakika, kwa usahihi kabisa.
여러분 아무리 어려워도 확실하고 정확한 언약 붙잡으면 이기는 겁니다.
Hata kama mna nguvu namna gani, mkamata agano kamilifu na kwa usahihi, lazima mtashinda tu nyie.
무엇을 붙잡고 갔어?
Alikamata kitu gani akaenda nacho?
굳게 붙잡은 게 뭐냐는 거예요.
Alichokamata vizuri na ukoseni kitu gani?
첫째입니다.
Kitu cha kwanza,
4분 만에 처음으로 회복되는 길입니다.
Ni njia ambayo imerejesha mara baada ya miaka 400 hii.
이거요, 보통 얘기 아닙니다.
Hayo si maneno ya kawaida haya.
애굽에 간지 400년 만에 지금 회복되는 길이라니까요.
Ni njia ambayo imerejesha mara baada ya kwenda Misri kwa miaka 400 hii.
뭐죠?
Kitu gani hicho?
오직의 길이에요.
Njia ya pekee hii,
길 두 개도 없어요.
wala njia sio mbili.
그 시간표에 선 거예요.
Wamesimama kwenye hii ratiba hapa.
대단하죠?
Ni hodari sana.
저는 그래서 이걸 보면서 홍해 기적 기적이 아니다.
Wakati naona jambo lile nikaona ishara ya kule bahari ya Shamu haikuwa ishara wala muujiza.
당연이다.
Ni jambo la kawaida kutokea lile.
광야 이겨서 기적 아니야.
Ushindi wa kule jangwani sio muujiza, ni jambo la kawaida kutokea.
당연한 거예요. 우리가 볼 기적이지.
Sisi tukiangalia ni kama vile muujiza.
하나님 보시면 아무것도 아니야.
Mungu anapoangalia hamna kitu pale.
먹는 음식을 한 개 가지고 왔는데요. 개미들이 한 100마리 붙어가 여러분들 뭐 우리 어릴 때 많이 보거든요. 약간.
Tulipokuwa wadogo tuliona sisimizi wakibeba chakula kama 100 hivi wakihamisha kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine.
우리 손이 가면 싹 도망가 어떻게 알고.
Tukiweka mkono sio unajuaje wanakimbia wasisimizi.
그럼 밥 덩어리 이만한 거 끌고 간다.
Wanavuta chakula chenye size hii.
자기들 창고로 가져가겠지.
Wanapeleka kwenye store zao hawana dhani.
근데 우리가 잡으면 개미도 싹 도망가.
Tukienda kushika kile chakula wanakimbia.
그럼 그걸 내가 들어가지고 이쪽 갖다 놔.
Mimi nikichukua nikiweka pale kwenye mlango wao kuingia inakuwaje?
그래도 그 기적이 났어.
Wanashangaa, wanasema ni muujiza umetokea sisimizi.
우리의 몇 년 먹을 식량이 갑자기 공중으로 날아가.
Chakula cha sisi kula miaka kadhaa kimeruka juu.
이게 들어가더니 우리 집 입구에 갖다 놨어.
Kimekuja kimetua kwenye mlango wetu kuingilia.
뭐 개미가 볼 때 그렇습니다.
Sisimizi wanapoona wanafikiria hivyo.
하나님 보실 때는 아무것도 아니에요.
Mungu anapoangalia sio kitu kabisa.
놀라운 일이 벌어집니다.
Mambo ya kushangaza yanatokea.
창세기 3장 15절 여자의 후손이 다른 거 아닙니다. 뱀의 머리를 상하게 할 것이다.
Mwanzo 15, sio kingine, uzao mwanamke atakiponda kichwa cha nyoka.
이 원시 복음이 회복되는 날에
Ni siku ambayo injili hii ya asili inarejeshwa.
뱀의 머리를 상하게.
Atakiponda kichwa cha nyoka.
놀라운 일이죠.
Jambo la kushangaza hili.
그 정도가 아닙니다.
Sio tu kiwango hicho.
아브라함에게 얘기했잖아요.
Si alimwambia Abrahamu,
너로 말미암아 열방이 복을 받게 될 것이라.
mataifa yote watabarikiwa kupitia wewe.
본토 친척 아버지 집을 떠나 내가 네게 지시할 땅으로 가라.
Toka katika nyumba ya baba yako nitakuonyesha uende katika nchi ambayo mimi nitakuonyesha.
똑같은 말에서 똑같은 말 너를 당할 자 없으리라.
Anaongea maneno yale yale, hakuna ambaye atakushinda wewe.
너로 말미암아 열방이 복을 받을.
Mataifa yote watabarikiwa kupitia wewe.
너는 복의 근원이 될 것이다.
Wewe utakuwa asili ya baraka.
그 이유 이 씨로 말미암아 만민이 복을 받게 될 것이다.
Sababu kwa uzao wako mataifa yote watabarikiwa.
그게 지금 이제 이루어지는 어마어마한 순간이에요.
Sasa ni ratiba na muda ambapo mambo haya makubwa yanatendeka.
말했지 않습니까?
Je, sikukwambia?
모세야, 아무도 못 알아듣는 말이에요.
Maneno ambayo mtu yote hawezi kuelewa, Musa anaambiwa.
지식인들, 정치인들이 도저히 못 알아듣는 말이야. 피제사 드리러 가라.
Maneno ambayo watu wenye maarifa na wanasiasa hawezi kuelewa, nenda ukatoe dhabihu ya damu.
진짜로 종교인들이나 진짜 무속인들이나요. 정말 고생한 사람들 있죠. 알아들어요.
Kweli walioteseka, wachawi au wanadini wanaweza kuelewa kitu hichi.
피제사 드리러 가라.
Nenda katoe dhabihu ya damu.
이 놀라운 능력이 지금 세계 복음화를 향해서 가나안 땅으로 가고 있는 겁니다.
Uwezo wa ajabu kushangaza wanakwenda Kanaani kufanya uinjilishaji wa dunia.
근본을 회복하는 겁니다.
Kurejesha asili
나와 교회와 국가 근본을 회복하는 건데 선교사님들 제일 중요한 건 이걸 뭐냐? 가나안 땅으로 가라는 겁니다. 세계로 가라는 게 아니고
ni kuingia Kanaani mashariki cha mimi, sio kurejesha kitu changu, kanisa na taifa, kitu cha asili.
여러분 교회부터 살려야 돼요.
Lazima muokoe kwanza makanisa yenu.
여러분 지역부터 살려야 돼요.
Lazima kwanza muokoe maeneo yenu.
나부터 살려야 돼요.
Lazima nijiokoe mimi kwanza.
그 축복이 임할 겁니다.
Baraka zitokee hizo.
여러분 교회 24하는 기도의 종들이 일어나기를 축복합니다.
Na wabariki watokee watumishi wa kuomba masaa 24 kwenye makanisa yenu, watatokea.
일어나요. 예, 현장에서 24 전도하는 사람들이 있어요. 뒤집어지.
Wakitokea watu ambao wanafanya shamba la Bwana masaa 24, mambo yatapinduka.
400년 만에 회복되는 두 개도 없는 오직의 길이다.
Njia ambayo imerejeshwa mara baada ya miaka 400 hata sio mbili, ni njia moja ya pekee.
그 시간표에 쓴 거예요.
Wamesimama mbele ya ratiba hii.
저는 기도하고 있습니다.
Mimi namuomba Mungu.
하나님, 전 세계 세 가지 뜰이 없어진 교회, 모델 교회를 여기 세워주옵소서.
Mungu tumesie kanisa la mfano la 13 ambalo limepotea kwenye ulimwengu.
두 번째입니다.
Kitu cha pili,
모세에게 말한 바를 지금 성취시키려고 하는 길입니다.
Sasa hivi ni njia ya kutimiliza yale ambayo Mungu alimwahidia Musa.
뭐죠?
Kitu gani hicho?
유일한 길입니다.
Njia ya pekee ya upekee.
오직의 길만 될 것이 아니라 유일성의 길이 되는 말씀 성취의 길이에요.
Sio tu njia pekee, upekee ya utimilifu wa neno la Mungu.
우리가 그 속에 있다면 뭘 두려워하겠습니까?
Sisi kama tupo ndani ya jambo hili tutaogopa kitu gani?
노예로 있을 때 뭡니까?
Walipokuwa watumwa ni kitu gani kile?
하나님의 절대 성결을 보여주고,
Mungu alionyesha umisheni mkamilifu.
출애굽할 때 뭘 보여줬죠?
Wakati anawatoa Misri, kitu gani anaonyesha?
하나님의 절대 구원을 보여줬죠.
Wokovu mkamilifu wa Mungu.
오늘 뭐죠?
Leo ni nini?
가나안 땅 들어간다? 세계복음화의 절대 시작이 됩니다.
Leo kuingia Kanaani ni mwanzo mkamilifu wa uinjilishaji wa dunia huu.
남의 나라에서 세계복음화 못해요.
Huwezi kufanya uinjilishaji wa dunia kwenye nchi ya watu wengine.
우리가 성전 짓겠다는 게 뭡니까? 남의 건물 빌려가지고는 세 가지 뜰을 못한다니까요.
Sisi kujenga hekalu maana yake hatuwezi kuchukua majengo ya watu wengine tukaweka kumbi tatu huko.
하나님이 모세에게 말한 거 오늘 3절에 보면 이렇게 돼 있죠. 평생에 대적할 자가 없을 것이다.
Wengine mstari wa 3 Mungu anasema, naambia Musa, hapatakuwa na mtu yeyote ambaye atakuweza kusimama mbele yako.
모세와 함께한 같이 너와 함께할 것이다.
Nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa.
내가 너를 떠나지 아니하리라.
Sitakuacha.
버리지 아니하리라.
Sitakupungukia.
자, 이런 뭐랍니까? 뭔가 좀 걱정되는 말이 자꾸 나오죠.
Haya maneno ya kuogofya yanatokea mara kwa mara.
아니, 보장돼 있는데 주었는데 왜 이런 말 자꾸 합니까?
Kila kitu kapewa, kila kitu kimedhaminiwa. Kwa nini anaambiwa hivi mara kwa mara?
놀라지 마라.
Usishangae.
아니, 당연한데 왜 자꾸 놀라지 마라?
Ni jambo la kawaida. Kwa nini anaambiwa usishangae?
여러분이 가는 길에는 놀라지 않아도 되는데 놀라운 만큼 여러분을 속이는 게 있다 이 말이요.
Njia mnayoendea kuna mambo ya kushangaa, lakini kuna vitu vinawadanganya mpaka mtashangazwa.
놀라지 마세요. 너무 중요한 일을 가니까 여러분 담력을 떨어뜨리는 일이 생겨. 담대해라.
Kwa sababu mnaendea njia muhimu, kuna wakati mnapoteza ushujaa wenu, mnapaswa kuwa hodari.
아니 뭐 무서운 일이 생겨. 무서워 말라.
Kuna mambo ya kuogofya yatatokea, msiogope.
내가 너와 함께하는.
Mimi nitakuwa pamoja na wewe.
어느 정도까지 상황에 놓이냐. 너를 떠나지 아니하리라.
Aliweka katika hali gani mpaka mimi sitakuacha?
하나님 날 떠났나 싶을 정도 너를 버리지 아니하리라.
Je, Mungu ataniacha? Mimi sitakutupa, anasema.
모세와 함께하던 것처럼 너와.
Nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa.
세 번째입니다.
Kitu cha tatu,
요단을 건너라.
vuka mto Yordani.
놀라운 일입니다.
Ni jambo la ajabu la kustajabisha.
재창조의 길입니다.
Ni njia ya uumbaji mpya hii.
우리 선교사님들 가는 길은 오직의 길이요.
Njia ambayo misionari mnaendea hii ni njia pekee. Ni njia ya kurejesha njia pekee.
말씀이 성취되는 유일성의 길이요.
Ni njia pekee ya utimilifu wa urejesho wa neno la Mungu.
세계를 살리는 재창조의 길인데 오늘 보니까 도전 요단을 건너라.
Ni njia ya uumbaji mpya kurejesha na kutia changamoto ya kuvuka mto Yordani.
참 놀라운 말씀입니다.
Neno la Mungu la ajabu.
하나님이 정확하게 말씀.
Mungu anaongea kwa ukamilifu kabisa, anampa hapo.
10가지 기적으로 애굽을 완전히 이기지 않냐. 그걸 재현시키겠다는 거예요.
Je, hamkushinda kule Misri kwa zile ishara 10? Nitarudia tena kitu hichi.
왜?
Kwa nini?
못 봤으니까.
Kwa sababu hawapo ambao hawajaona.
그리고 애굽 군인이 잡으러 왔을 때 앞에는 강, 바다가 막 뒤에는 군인이 오는데 어떻게 이깁니까?
Na wakati majeshi ya Misri yako nyuma yao na mbele kuna bahari ya Shamu, unawezaje kushinda wakati ule?
들어가려고 하니까 죽음이지 뒤를 돌아보니 애굽 군인이지 어떡합니까?
Ukiingia kuna kifo na ukirudi nyuma kuna majeshi ya Misri.
그때 모세가 확신했잖아요. 하나님 말씀하셨어요. 홍해를 인도할 거다.
Wakati ule Musa alikuwa na hakika anasema Mungu atatuongoza sisi bahari ya Shamu.
홍해를 가를 것이다.
Mungu ataigawanyisha bahari ya Shamu.
내 백성은 건너게 할 것이다.
Nitawavusha watu wangu
애굽 군인을 장례시킬 것이다.
na nitayazika majeshi ya Misri.
말했잖아요.
Si aliongea?
모세가 담대히
Na maana Musa anaongea kwa uhodari kabisa.
이걸 지금 다시 깨닫게 된다. 들어가기 전에 더 중요한 건 뭡니까?
Anawagundusha tena kitu hichi. Cha muhimu zaidi hapo ni nini?
못 본 자들이 많아.
Wapo wengi ambao hawakuona haya.
40년 흐르고 나니까 앞에 사람이 죽었단 말이에요.
Mara baada ya miaka 40 kupita, wapo ambao walikufa hapo nyuma.
거의 다 이제 나이가 많아 죽는 거예요.
Wenye umri mkubwa walikuwa wanakufa njiani.
근데 이제 가나안 땅 들어가야 되는 우리 젊은 렘넌트들은 보지를 못했어.
Vijana remnant ambao wanaingia Kanaani walikuwa hawajawahi kuona mambo kama haya.
보여주는 겁니다.
Kuwaonyesha hawa sasa.
그래서 요단을 건너라.
Ndio maana naomba mvuke mto Yordani.
아주 재창조의 도전의 메시지를 준 거예요.
Ni message ya kutia changamoto ya kuvuka mto Yordani kabisa.
우리 선교사님들은 찾아야 될 게 이미 보장된 길을 가는 거예요. 그거 찾으면 되는 겁니다.
Jambo la ninyi wamishonari kutafuta ni kwenda kwenye njia ambayo tayari imekwisha kudhaminiwa kuendea njia hiyo.
피눈물 나는 일이 많았는데 요셉이 어떻게 이겼냐, 이걸 본 거예요.
Yusufu alishindaje ingawa alikuwa na mambo mengi ya kutokwa damu na machozi?
요셉이 참 성령의 능력이죠. 어떻게 세계복음화를 해야 되는가, 세계복음은 어디서 해야 되는가를 아는 거예요.
Ni uwezo kwa Roho Mtakatifu. Yusufu alijua alifanya nchi ya dunia na niende kuufanyia wapi, alijua Yusufu.
그런데 뭐 거의 죽음과 저주 같은 상태로 끌려갔다니까요.
Lakini alivuta kwenye hali ya laana na mauti kabisa ya kifo.
전혀 흔들리지 않았습니다.
Lakini hakuyumba hata kidogo.
당당히 얘기했습니다.
Aliongea kwa uhodari kabisa.
여호와께서 나와 함께 하심으로.
Kwa sababu Bwana amekuwa pamoja na mimi.
왜냐? 알았으니까.
Kwani kwa sababu alifahamu.
이거 알고 가는 요걸 볼 수 있어요.
Wamisionari mfahamu kitu hicho, mna uwezo wa kuona kitu hicho.
잘 놓치거든요. 요셉이 이걸 본 거예요.
Tukikosea tunapoteza, lakini Yusufu aliona kitu hichi.
아니 어떻게 말이요. 죄를 지은 사람이 지은 사람도 안 짓다고 하는데 안 지은 거를 요셉이 난 그런 일 없습니다. 그냥 끌려갔어.
Inawezekanaje mtu ambaye hajafanya makosa, mtu ambaye hata amefanya makosa huwa anakataa, lakini yeye alichukuliwa tu hata bila kujitetea.
아무도 요셉을 도울 자도 없어요.
Hakukuwepo na yeyote kumsaidia Yusufu.
막강한 힘을 가진 보디발 아내가 누명을 씌우는데 이길 길이 없어요.
Mke wa Potifa mwenye nguvu alimzushia uongo, akaenda kule, hana nguvu zozote, hakuna kumsaidia.
근데 그것 때문에 말 안 한 게 아닙니다.
Lakini sio kwamba kuongea kwa sababu ya hiyo.
사람이란 건요, 억울한 말하게 돼 있잖아요. 그것 때문에 한 게 아니라.
Mwanadamu kuna wakati wanaongea maneno fulani, lakini hakuongea kwa sababu hiyo.
이미 보장된 세계 살리는 하나님의 전환점이라.
Tayari alikuwa na hatua ya kugeuka ya Mungu ambaye ina mdhamana ndani yake.
여러분 가는 곳마다 이걸 봐야 되지. 그 전환점을 포인트를 못 보면 알고도 놓친다니까요.
Njia mnapoendea mnayoendea lazima muone kitu hicho, muone hiyo point ya kugeuka.
그걸 언제든지 활용해야 돼요.
Msipoiona mtapoteza hata kama mnajua.
아니 막 깜깜한 걸 만났는데 어떻게 이깁니까? 이래 버리면요, 낙심돼.
Ukutana na hali ya giza ukaanza kuuliza nitafanyaje, unavunjika moyo.
내가 왜 이랬습니까? 심지어 어떤 사람은 하나님 내인데 왜 이럽니까?
Kwa nini niko hapa? Mshiriki anajiuliza kwa nini Mungu ameleta mimi hapa?
곤란해지지.
Mambo yanakuwa magumu wakati ule.
많이 좀 렘 이러면 이렇게 다 이긴 거예요.
Ingawa wapo wengi, lakini Remnant 7 wote walishinda namna hii.
여러분 말이 쉽지. 사람을 죽이기 위해서 말이죠. 이 군인들이 따라다니면 보통 거 아닙니다. 다윗이 그랬잖아요.
Jamani, kuongea kwa maneno rahisi, lakini Daudi alifuatwa na majeshi yakitaka kumuua.
그러니까 다윗이 이 답이 없으면 흔들릴 수밖에 없어. 답이 언제 있냐? 어릴 때 대제사장이 얘기했다니까요.
Ndio maana Daudi angekuwa hana haya majibu angeyumba, lakini alikuwa na majibu wakati gani? Aliambiwa na kuhani alipokuwa mdogo. Aliambiwa wewe utakuja kuwa mfalme.
기름 부었다니까요.
Alipakwa mafuta.
성전 지을 준비해라.
Fanya maandalizi ya kujenga hekalu wewe.
언약궤가 지금 바람 부는 데 있어.
Sasa sanduku la agano lipo kwenye hali ya kupulizwa na upepo huko nje.
그리고 세계 공격막을 기도할 망대를 만들어.
Jenga ngome za maombi za kuzuia mashambulizi ya ulimwengu.
이 언약을 받았는데 능력도 임할 뿐만 아니라 문제가 계속 오는 거예요.
Alipopokea ile agano, ingawa alipata uwezo, lakini matatizo yakazidi kutokea kwake.
다 이겼습니다.
Lakini alishinda yote.
우리 선교사님들이 가져가야 되는 마지막 포인트예요.
Hii ni pointi ya mwisho ninyi wamisionari kuondoka nayo.
보장된 그 포인트, 그걸 딱 잡는 겁니다.
Ile pointi ya ambayo ina mdhamana.
어렵지 않아요.
Sio kitu kigumu.
저는 오래전에 제가 예배 안 드려도 되는 인간이 되어 있다는 걸 알았어요.
Mimi zamani niligundua nimekaa katika hali ya kuwa mtu ambaye hata asipoabudu hana shida yoyote.
물론 그 바람에 손해 엄청 봤습니다만 그래도 나는 말씀이 살아있다는 것을 느끼,
Ingawa nilipata hasara sana, sikuweza kuhisi kwamba neno la Mungu li hai.
거기에 대한 생각을 했어요.
Niliwaza juu ya jambo hili.
아, 나는 예배를 못 드리고
Nikagundua kumbe mimi siwezi kumwabudu Mungu, simwabudu Mungu.
그것만 했을 뿐인데 하나님은 제게요, 말씀이 제게는 완전히 약도로 보입니다. 그대로 길이에요.
Niliwaza hicho tu, Mungu anaonyesha neno lake kama ramani yangu kabisa.
확인하세요.
Hakikisha kitu hichi.
제가 어느 날 확인했거든요.
Mimi siku moja nilihakiki jambo hili.
나는 기도 안 하고 있다는 걸 알았어요.
Nikagundua mimi simwombi Mungu wakati ule.
안 하는 건지 못 하는 건지 좌우지간 나 그런 나를 발견했어요.
Kwamba sitaki kuomba, siwezi kuomba, lakini niligundua mimi sipo kwenye hali ya kumwomba Mungu.
그때부터인데 언제인지도 몰라요. 너무 정확하게 저는 24 기도의 힘으로 말씀 준비하고 있어요.
Kuanzia wakati ule sijui ni wakati gani kaanza kufanya maandalizi ya neno la Mungu kwa maombi masaa 24.
그러면 제 수준으로 못해요.
Vinginevyo kwa kiwango changu mimi siwezi.
저는 일찍 알았지만 이거는 나는 전도를 너무 전도 관심 없고 나하고 상관없고 어렵다.
Ingawa nilijua mapema, niligundua mimi uinjilisti kwangu ni mgumu na siwezi kufanya uinjilisti na sina uhusiano wowote na uinjilisti.
그렇다면 예수님께서 하시는 말씀이 거짓말이 되잖아요.
Kama ndivyo basi maneno ambayo aliongea Yesu yanakuwa ya uongo basi.
아무 의미 없는 소리 되잖아요.
Bali kwa maneno ambayo hayana maana yoyote basi.
그 생각했는데 저에게는요, 진짜 여러분 아시다시피 전도의 축복을 쏟아
Niliwaza hivyo tu, kama mnavyofahamu, Mungu akanimwagia mibaraka za uinjilisti.
확인했어요. 이미 영도 들어올 때는 저는 깨닫고 들어왔거든요.
Wakati naingia Yeongdo tayari nilikuwa nimekwisha kuhakiki mambo haya
한 지역
kwenye eneo moja.
하나님은 살리는 흐름이 있다는 걸 알았어요.
Nikagundua kuna mkondo upo kwa lile eneo.
여기 들어올 때는 제가 담대했어요.
Wakati naingia hapa nilikuwa hodari.
여러분 기억할 겁니다. 오자마자 2주간 부흥이었어요.
Mtoka mnakumbuka nilipofika hapa ndani ya wiki mbili uamsho ukatokea.
수백 군데다가 말씀 운동하는 걸 만들었어요.
Nikafungua maeneo mengi ya harakati za neno la Mungu.
확신이 있었어요.
Nilikuwa na uhakika.
이 동네 흐름을 봤어요.
Niliona mkondo wa hili eneo hiki kijiji.
천리교가 제일 커요.
Kanisa na dini ya Choli ilikuwa ni kubwa zaidi.
천리교 3일 동안 가서 연구했어요.
Nilienda pale kwa siku tatu nikafanya uchunguzi.
어마어마한 환자들이 온다는 걸 내가 알아요.
Nikagundua na kuona wagonjwa wengi sana wanaenda kwenye ile eneo.
그래서 금요일마다 치유사역 시작했어요.
Kila Ijumaa nikafungua huduma ya uponyaji.
예수 이름으로 기도하는 치유사역 시작했어요.
Nikaanza huduma ya uponyaji ya kuomba kwa jina la Yesu.
그러니까 사람들이 막 모이기 시작해요.
Watu wengi wakaanza kukusanyika.
좁아서 안 되니까 저 기도원 빌려.
Tuko padogo tukawazima eneo la maombi pale.
기도원 빌렸더만은 옆에 교회들이 고발해가지고 왜 그 교회만 빌려주냐 이래가지고 기도원에서 못 빌려주겠다.
Tulipozima lile eneo, makanisa pembeni akasema kwa nini mnazima tu hilo kanisa? Basi wakatuzuia tusitumie lile eneo la maombi.
아, 눈도 깜짝 그 흐름이에요. 그래서 우리 산에 올라.
Nikashangaa ule mkondo, tukapanda mlimani.
산에 올라가는데 얼마나 추운지 고함을 안 지를 수가 없어.
Mlimani ni baridi namna gani? Hatukuwa na bali kuomba kwa kupaza sauti, kupiga kelele.
이렇게요. 현장의 흐름만.
Nimeona namna hiyo mkondo wa shamba la Bwana.
어느 날 여기 있으면서 제가요, 전도운동하면서 우리처럼 전도하면 세계복음화는 못한다.
Siku moja nikiwa hapa nikawaza, tukifanya uinjilisti kama sisi tutashindwa kufanya uinjilishaji wa dunia.
그렇잖아요.
Si ndio?
우리처럼 이렇게 하면 말만 입으로 하는 거지 세계복음화 단어만 쓰지 어떻게 되겠냐.
Tukifanya kama sisi tutakuwa tunafanya uinjilishaji wa dunia kwa maneno, itakuwaje?
그러니까 저도 모르게 도대체 전 세계는 몇 나라냐.
Kwa bila kujua nikajikuta najiuliza, hivi ulimwengu una mataifa mangapi?
한 240 몇 개 돼요. 근데 제가 2, 3, 7을 한 거는 소통이 가능한 나라, 2, 3, 7.
Mataifa yako kama 240, lakini mataifa 237 ni mataifa ambayo tunaweza kuwa na mawasiliano nayo.
말하자면 정보 소통이 되고 이게 우리가 헌금도 소통됐으면 그렇다.
Kwa maana mataifa ambayo tunaweza kuwa na mawasiliano kwa taarifa fulani na hata mawasiliano ya kisadaka.
하게 보니까 코카콜라가 제일 많이 들어가 있는데 229개 나라에 들어가 있다.
Ndivyo angalia nikaona Coca-Cola imefikia mataifa kama 229 hivi.
그리고 어마어마한 2, 30보다 더 큰 복음 전혀 못 들은 5천 종족이 더 있다는 거야.
Afa nikagundua nyuma ya mataifa 7 yako makabila 5,000 ambayo hayajasikia injili hata mara moja, haya kitu kikubwa zaidi.
그러니까 나라를 분석하고 나니까 중직자를 세워서 한 나라씩 맡겨야 되고 렘넌트에게 맡겨야 되는 거고.
Mara baada ya uchunguzi huu nikawaza ni wakuze viongozi wangu wa kanisa na Remnant niwakabidhi taifa moja moja.
말만 하는 게 아니고 진짜 응답받아야 되구나.
Sio tu kwa maneno, kweli nipate majibu kiuhalisia.
24 하는 사람들을 세워야 돼.
Nimarishe watu ambao wanafanya masaa 24.
24 소통할 수 세워.
Nimarishe watu ambao wanaweza kuwasiliana nao masaa 24.
이렇게 답을 한 거예요.
Ili jibu likanijia.
여러분에게 분명히 주께서 약속하신 하늘과 땅의 권세 가지고 너와 함께 하겠다.
Kweli Bwana kama alivyoahidi atakuwa nanyi kwa uwezo wake wa mbingu na nchi, atakuwa pamoja nanyi.
보좌의 능력으로 너와 함께 하겠다.
Atakuwa nanyi kwa nguvu na uwezo wa kiti chake cha enzi.
성령 충만 주면서 정말 큰 권능으로 너와 함께 하겠다.
Huko anapo uwezo wa Roho Mtakatifu ameahidi atakuwa nanyi kwa nguvu na uwezo wake mkubwa.
새로 시작되는 한 해가 되었습니다.
Tumekuwa na mwaka ambao tunakwenda kuanza upya.
우리 선교사님들 굳게 언약 잡고 승리하시기를 주 예수 이름으로 축복합니다.
Naomba mstari kwa jina la Yesu mkamate agano hili na muweze kuwa na ushindi.
기도하겠습니다.
Tuombe.
하나님께 감사드립니다.
Mungu, ninakushukuru.
우리에게 새 은혜를 주심을 감사드립니다.
Asante Mungu kutupatia sisi neema mpya.
새 능력도 주실 줄 믿습니다.
Naamini Mungu kutupatia pia uwezo mpya.
새 응답을 주실 줄 믿습니다.
Naamini pia Mungu kutupatia majibu mapya.
우리 모두가 여기에 포인트에 연결되는 축복을 허락해 주옵소서.
Ruhusu Mungu baraka sisi wote kuunganishwa ndani ya jambo hili.
예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
아멘.